Criminal Miscellaneous File number 561 2025, John Njau, Chacha Peter Marwa, William Nyairi Rioba, Emmanuel Mwita Mwita, Nyairi Makike, Catherine Nkatha Zakayo.
John Njau, utasimama penye uko John Njau. Chacha Peter Marwa, Chacha Peter Marwa, William Nyairi Roiba. Nitaomba mfuatane kwa utaratibu jinsi ambavyo nimewaita. Tutaanza na John Njau Ndung'u. Arrange them in order. John Njau Ndung'u atakuwa wa kwanza, akifuatwa na Chacha Peter Marwa. Chacha Peter Marwa, kisha William Nyairi Rioba, atafuatwa na Emmanuel Mwita Mwita. Nyairi yuko wapi?
Sure, si magistrate amesign hapa.
Nyairi Nyamuhanga Magike. Utamfuata Emmanuel. Catherine Nkatha Zakayo. Catherine Nkatha Zakayo. Sawa sawa. Yes, Mr.
Yes, Your Honor. Good afternoon again, Your Honor.
Afternoon to you.
Yes. Your Honor, I have with me PC Woman Veronica Muinami.
Yes, proceed. John Njau, hamjawapanga jinsi anavyofaa kusimama? Unaelewa lugha gani John Njau Ndung'u?
Kiswahili kwa sasa.
Kiswahili. Chacha Peter Marwa? Kiswahili. William Nyairi?
Kiswahili.
Emmanuel Mwita Mwita?
Kiswahili.
Nyairi Nyamuhanga Magike?
Kiswahili.
Catherine? Kiswahili. Haya, mtamsikiliza ofisa. Ofisa pia tunaomba utaongea kwa Kiswahili.
I swear by Almighty God that the evidence I shall give before this court touching the matter in question is the truth and nothing but the truth, so help me God. Namba ya usajili ni namba 86028. Kwa majina ni Veronica Muinami
Proceed.
kutoka kwa kitengo cha upelelezi jinai Nakuru East. Napeleleza kesi ya mauaji dhidi ya namba 20448 Josephat Ruto,
Number?
2004448, Police Constable Josephat Ruto ambaye alipata kupigwa risasi
Proceed.
na washukiwa ambao wako mbele ya koti. Baada ya kupigwa risasi, first respondent na second respondent walizuiliwa kwa police station ya Bondeni, OB number reference 326 mwaka wa 2025.
Baada ya kuhojiwa, first respondent na second respondent walielekeza afisa wa polisi, ambapo third respondent, fourth, fifth and sixth walishikwa na wakazuiliwa katika kituo cha polisi cha Nakuru, OB number reference 26 26 2025. Your Honor, second, third, fourth respondents wanaishi kwa borderline.
Second, third and fourth respondent.
Yes, Your Honor. And the fifth respondent anaishi ni Mtanzania.
Fifth.
Yes, Your Honor. Na hawajulikani wote mahali wanaishi. Your Honor, kushikwa kwa third, fourth, fifth, sixth respondent walipatikana na AK-47 serial number 83 XU 0944, loaded with 3 9 mic mic ammunition na kisu. Your Honor, vifaa ambavyo vilipatikana vinaaminika kuwa vilitumika kwa mauaji na ambavyo vimekuwa vikitumika kwa maovu mbalimbali within Nakuru County. Lanet Police Station murder, OB number 2 ya tarehe 24 mwezi wa 5 2025. Lanet Police Station again, robbery with violence, OB number 28 ya tarehe 23 mwezi wa 5 2025. Ronda Police Station, robbery with violence, OB number 43 ya tarehe 30 mwezi wa 5 2025. Kaptembwa Police Station, robbery with violence, oblique shooting, OB number 70 ya tarehe 3 mwezi wa 5 2025. Nakuru Police Station murder, OB number 3 tarehe 25 mwezi wa 5 2025. Bondeni Police Station, robbery with violence, OB number 53 tarehe 26 mwezi wa 5 2025. Your Honor, tumeamini kwamba washukiwa wame have a hand kwa maovu ambayo yametendeka, na kwa hivyo tunaomba koti hii tupatie nafasi ya kuwazuilia kwa siku 30 ndio tuweze kupeleka bunduki ambayo imetumika For forensic ballistic examination, kuandika statements za mashahidi, tufanye paredi ya kuwatambua, postmortem of the deceased, mental assessment na kuwahoji ndio tuweze kuwapata ambao walishirikiana kwa maovu ambayo yametendeka. That's all, Your Honor.
Mheshimiwa, you want to add something before I call each one of them?
Yes, Your Honor, just one point. Your Honor, the officer has given compelling reasons why the suspects or the respondents, Your Honor, should be.
I don't know whether they understand the English or
Your Honor, umeniweza.
today you'll have to try.
Yes. Yeah, Your Honor, naamini kuwa mchunguzi wa hii kesi amepatiana sababu enough ya wao kuzuiliwa au respondents kuzuiliwa, Your Honor. Your Honor, ningeomba hii koti itupatie hizo siku ofisa mchunguzi ameitisha, Your Honor.
John Njau Ndung'u, umeelewa chenye ofisa amesema?
Sasa nimesikia lakini uongo.
Well, unasemaje? Wanaomba siku.
Ya uongo kwa sababu na mimi nilipelekwa kwa
Okay, unakubaliana na ombi lao?
that time and I was drunk.
Tuanzie hapo.
Yeah?
Unakubaliana na ombi lao kwamba uzuiliwe kwa siku 30?
There is no problem.
So hauna pingamizi. Chacha Peter Marwa, umeelewa chenye ofisa amesema? Ombi lake ni kwamba mzuiliwe kwa siku 30, msaidie kufanya uchunguzi. Hauna pingamizi. William Nyairi Rioba?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Yes. Pia wewe unakubaliana ama unapinga?
Ninakubaliana.
Emmanuel Mwita Mwita?
Yes, sir.
Yes.
Nakubaliana.
Umekubaliana.
Ndio.
Nyairi Nyamuhanga Magike?
Yes, sir.
Ndio.
Ninakubaliana.
Alafu mwisho Catherine? Yes.
Napinga kwa sababu hiyo kitu sielewi kabisa.
Wanaomba kwamba wakuzuilie kwa siku 30 uwasaidie kufanya uchunguzi. Matokeo yanaweza kuwa kwamba wakuachilie ama ushtakiwe.
Kabla wanizuilie, ningeomba koti inipe nafasi niite watu wangu na mahali pale tulikuwa lodging, wale wananijua vizuri waseme kama ninajuana na hao watu, so that kila kitu ikiandikwa niwe ninajulikana kwamba kama ninajuana na hao watu ama sijajuana na wao.
Yes. Na wakikuletea hawa watu kule stesheni kwa hizo masiku zote hiyo, waeleze, alafu kisha unakubaliana na hiyo?
Hizo siku 30, hizo siku 30.
Ha? Yes. Wewe unataka siku ngapi?
Mimi hata ningeambiwa leo yule caretaker aitwe na huo boyfriend yangu nilikuwa nakuja kumuona aitwe, Mimi ningekubali.
Mr. Ishmael?
Yes, Your Honor. Your Honor, tunasimama na zile order tuliitisha za 30 days bado. Kuna enough reasons zimepeanwa na officer, Your Honor, ya kuwashikilia.
So since the respondents have no objection, the application that has been made by the prosecution set for the sixth respondent, I will allow the application. The respondent will be detained as requested to help the officers to do their investigation. So we can come back for mention on which date?
Your Honor, 3rd of July.
That will be on 3rd of July.
Yes, Your Honor.
Most obliged, Your Honor.
Should the investigation be done quicker than that one, you are allowed to approach the court earlier.
Your Honor, naweza
Tarehe
jiomba kidogo.
Yes.
3 mwezi wa 7.
Hata mimi najiomba watu juu mimi naishi Gilgil, nilikuja nikae maisha yangu hapa. Hao majirani hata wacha sasa mandugu, hata majirani wanajua for about long time sijakuwa hapa.
Yes. Yes.
Nimekuwa nikiishi Gilgil.
Haina shida, mtashirikiana na polisi.
Na hawa watu pia hata mimi siwajui.
Ndio hiyo.
Na unaona kwanza hata ni watu wageni, hata si watu wa huku. I don't know them.
Yes. Haina shida. What you'll do, just
So labda huyu mwenye kuniletea hii kesi ni mtu kwa nakunywa naye kwa kilabu. Labda ako na kachuki na mimi. Ndiye akaona sasa aniframie kesi yenye kitu yenye sijafanya.
bado hamjashtakiwa, ni uchunguzi ambayo inaendelea. So nyinyi msaidiane kueleza chenye kilifanyika. Sawa sawa? Yes, mwasaidie kufanya upelelezi kisha watajua what to do.
Thanks.
Thank you.